Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Straight Path Dawah TV. Karibuni sana katika maudhui ya leo ambayo tunazungumzia ama ni maswali. Wiki iliyopita nilikuwa namuuliza Bishop maswali na leo inshallah natarajia kwamba ataniuliza maswali ama tutaulizana. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kuria bin Kago na hapa niko na askofu ama Bishop Stephen Gichuhi wa Mwangi, na tumebahatika vile vile kuwa na ndugu yetu upande wangu wa kulia ambaye si mwingine ni Ustadh Said Mwirigi. Na leo napenda Bishop aanze kuniuliza mimi swali kwa sababu aliniambia kuna swali amenitegea, ametegesha pahali.
Kabisa.
Wiki iliyopita tulizungumza.
Sasa at least sasa nimepata Quran. Sasa
Alhamdulillah leo tumeweza kumkabidhi Qur'ani, kwa hivyo nafikiri atanitoa jasho na ni vizuri tunamwombea Mwenyezi Mungu amuongoze awe Muislamu.
wameshanipatia Quran, nashukuru sana.
Alisema akiwa Muislamu hivi hivi inaweza ikaleta kasheshe na balaa na belua. Kwa hivyo askofu,
Yeah. Okay, basi wasikilizaji wangu na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jina langu ni Bishop Stephen Gichuhi wa Mwangi, na kama vile nimesema mara nyingi na nitarudia tena, mimi ni mwanzilishi wa makanisa ambayo inaitwa Global Revival Ministries. Na hii nambari ya simu huwa naitoa sio ati kwa sababu ya kitu kingine, ila Wakristo wenzangu waweze kunipigia simu, waweze kuniuliza maswali kadhaa jinsi nilivyoweza kukutana na ndugu zangu Waislamu hawa na jinsi tunavyoendelea pamoja nao, na vile wanaweza pia kuja, nisiwe ni mimi peke yangu. Wewe mhubiri ambao unanisikiza hapo, uwe ni askofu, uwe ni mchungaji, uwe ni mwinjilisti, uwe ni mtume ama uwe ni nabii.
na pia waambie kwenye ile kamera,
Na waomba msikae mbali sana na Waislamu. Chukueni namba yangu ya simu mnipigie niweze kuwa connect nao, ili mje muulize maswali na mjibu kulingana vile Biblia inasema, nanyi pia mwaulize maswali kulingana vile watawajibu kulingana na Qur'an vile inasema. Na naamini tukikutana pale tuulizane yale maswali, kitu ya kwanza, ile uhasama imekuwa hapo kati ya Wakristo na Waislamu tutakuwa tumesha ishughulikia, na tutaweza kujua mengi, wataweza kujua mengi kutoka kwenu na nyinyi pia mtajua mengi kutoka kwa, kama vile sasa nimejua. Kwa mfano, nimejua ustadhi ni mwalimu. Sikuwa najua ustadhi ni nani. Ustadhi ni mwalimu. Kwa hivyo ni vyema mje. Hebu chukua hii nambari yangu ya simu, Bishop Stephen Gichuhi Mwangi, 0722 85 75 30 ama 0722 85 75 30. Ipigie hiyo simu ili niwaunganishe nao muweze pia kujifunza. Kwa hivyo Mungu awabariki wasikilizaji wangu, na nimeshukuru kwa jina la Yesu Kristo.
na ndio maana ukisilimu pia wakupigie simu wakuulize nini kilichokuvutia katika Uislamu.
Sasa hilo najua ni ngoma ingine sasa. Ile sasa Ustadhi Kuria, ile sasa tutaongea baadaye, kwa sababu hapa kuna mambo ambayo bado sijaelewa ya Uislamu na nataka nielewe.
Naam. Naam, naam.
Sasa hapo ndio naweza kukueleza kama hii dini ni ya kweli ama sio ya kweli. Kuna mambo bado natafuta.
Mwenyezi Mungu akuongoze.
Ila nimejua kitu kimoja ya kwamba ili jambo la utauwa linawasumbua sana, la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Lakini ndio jambo tutaendelea kulinena, na mimi naamini kabisa hata nyinyi pia mtaamini na mkuja upande wangu. Okay, sasa siku ya leo kuna swali moja ambalo ningetaka kuuliza Ustadhi Kuria. Ustadhi, kama vile nikwambia ni mwalimu. Usianze kusema nimeanza kuongea lugha zingine ambazo hazieleweki. Ustadhi ni mwalimu. Unasikia? Ustadhi ni mwalimu. Nataka kumuuliza Ustadhi Kuria, kwenye hii Qur'an ambao wanaiamini Waislamu, sura ya 46 mstari wa 9. Hebu tusomewe na
Naam, hapa tuna msomaji ndugu yetu Sheikh Said Mwirigi.
Saidi Mwirigi.
Bismillahi rahmani rahim. Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume,
Mimi si kiroja mpya katika mitume,
wala sijui nitakavyofanywa mimi
wala Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ajui kile atakachofanywa yeye,
wala mtakavyofanywa nyinyi.
wala kile hawa kitakachowapata. Yeye mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ama Muhammad Rasulullah amesema ya kwamba ajui kile kitakachompata na ajui kile kitapata hawa. Tuendelee.
Sifuati ile aliyofunuliwa kwangu,
Sifuati ila iliyofunuliwa kwangu,
na sikuwa mimi lolote,
sikuwa mimi lolote,
ila ni muonyaji tu
ila mimi ni muonyaji tu ninayedhihirisha
ninayedhihirisha kila linalohitajika.
lile linalohitajika. Huyo ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ameongea haya mambo. Sasa tukienda kwenye Biblia, fungua Biblia.
Hapa naona mambo leo nataka kunisulubisha mimi naona.
Sikusulubishi, yani maswali, na nimeshukuru ile amani tumekuwa nayo.
Sawa sawa.
Si mnaona vile tuko na amani? Hiyo amani ndio tunataka muwe nayo huko nje.
Biblia
Haya, Biblia, Yohana, Injili ya Yohana,
waraka wa Yohana Injili
Injili ya Yohana. Unaona mpaka wanajua waraka na wanajua Injili ya Yohana. Na nyinyi pia lazima mjifunze hii ndio mjue vile mtakavyowaingilia, sio kuwaingilia kichwa kichwa, utaumia vile hujaiona wewe. Soma hapo 14:6.
14:6.
Huyo ni Yesu Kristo mwana wa Mungu na ambaye pia ni Mungu anayeongea.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli, uzima.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli, uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Sasa swali ni hili.
Naam.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kama ajielewi kabisa kwenye unabii wake, kwa sababu anasema sijui kitakachonipata mimi na kitakachopata Waislamu. Lakini Yesu hapo unaona ametulia, mwana wa Mungu ametulia kabisa. Amesema hivi, mimi ndiyo njia, mimi ndiyo ukweli
Ukweli.
Na uzima.
na uzima, na hakuna mtu anakuja kwa Baba isipokuwa apitie. Yaani ukiangalia Yesu ametulia kwenye maneno yake, hana mashaka yoyote kile ambacho anaongea kuhusu Wakristo na kuhusu yeye mwenyewe.
Naam.
Lakini kidume cha Allah ambaye ndio Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtukufu wa daraja vile wanamuita, hapa anajichanganya, anasema mimi sijui kitakachonipata mimi na kitakachopata Waislamu. Sasa kati yetu sisi Wakristo na nyinyi Waislamu, nani amefuata yule mtu ambaye ametulia? Lakini mimi naona ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hiyo ndio swali langu, kwa unyenyekevu ningetaka unijibu.
Naam, shukran sana ndugu yetu. Naona kumbe swali lako nilikuwa nafikiri utauliza swali ngumu, lakini kumbe swali ni maji tu, kama vile unakula ice cream, kitu rahisi sana. Kwa hivyo ndugu yetu anataka kujua Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani katika sura ya 46 mstari wa aya ya 9 anasema anaambiwa kwamba nataka isomwe tena alafu ndo tuweze kumjibu. Maana amesema mtume na hawa Waislamu. Je, ni hawa Waislamu kweli? Wacha tusome katika Qur'ani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume,
Tulia kidogo. Kwanza hapa mtume anaambiwa na Mwenyezi Mungu, sema, kuambia kina nani? Wanadamu. Katika wanadamu tutaangalia ni wanadamu aina gani, maana wanadamu kuna watu aina nyingi. Kuna bishop, kuna Waislamu, kuna wengine hawana dini kabisa. Anaambiwa sema, mimi si kiroja mpya katika mitume. I'm not the first of the ones, ama katika mitume, I'm not the first of the prophets.
wala sijui nitakavyofanywa mimi,
Sijui nitakavyofanywa mimi
wala mtakavyofanywa nyinyi.
wala mtakavyofanywa nyinyi. Kina nani nyinyi? Akasema Waislamu. Sasa makosa aliyofanya bwana Bishop, maana lakini simhukumu, maana akaanza kujifunza Qur'ani polepole. Tumempa Qur'ani hapa leo ya the Holy Quran from the original work of Yusuf Ali. Najua atasoma tu na next time tunakutana atakuwa amesoma soma, amejua Uislamu. Ndio.
Sifuati ile aliyofunuliwa kwangu.
Sifuati. Kumbe mtume hafuati isipokuwa yale yaliyofunuliwa kwake. Na tutakuja kuona ni yapi yaliyofunuliwa kwake. Lakini hawa waliokuwa anazungumza nao, anawaamrishwa na Mwenyezi Mungu awaambie kwamba sijui nitakavyofanywa mimi wala nitakavyofanywa nyinyi. Ni kina nani? Anza mstari wa anza aya ya 7. Maana Qur'ani na aya, Biblia na mistari.
Aya 7.
Na wanaposomewa aya zetu zilizo wazi,
Na wanaposomewa kina nani? Wanaposoma aya zetu zilizo wazi,
wale waliokufuru husema
kumbe ni wale waliokufuru, wao husema hivi.
juu ya haki inapowajia, huu ni uchawi ulio dhahiri.
Yaani haki ikiwafikia, Qur'ani imewafikia, Uislamu umewafikia, wanasema huu ni uchawi ulio dhahiri. Wale waliokufuru wanamwambia Mtume, waliokufuru utakuja kwa
Sasa waliokufuru ni akina nani? Ama ni sisi ambao tujaokoka mnatuita bedui?
Waliokufuru ati unauliza kina nani?
Bedui. Waliokufuru ni akina nani?
Utakuja kuona. Endelea na andiko.
Au wanasema ameyatunga, ameyabuni mwenyewe.
Naam. Wanasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hii Qur'ani ameibuni ama ameitunga mwenyewe. Sasa hapa ndo Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndiye mwenye kumfunulia, anamwambia sasa sema hivi.
Sema, ikiwa nimeyatunga mimi,
Ikiwa mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nimeyatunga mimi haya, ndio.
basi hamwezi kunifaa chochote mbele ya Mwenyezi Mungu.
Ikiwa mimi nimeyatunga haya maneno ya Qur'ani, haya ambayo nimewafikishia, ikiwa mimi ndio nimeyatunga, sikufunuliwa na Mungu, ikiwa ni mimi nimeyatunga, nyinyi hamwezi kunifaa mbele ya Mwenyezi Mungu. Ina maana hukumu ya kutunga maneno ukaja ukaambia watu hivi na hivi na hivi, Mwenyezi Mungu lazima atakuja kukuuliza. Nikisema kwa mfano unaona Biblia, ukisema Biblia hii ni maneno ya Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu atajibu, ikiwa Mwenyezi Mungu hakukutuma na Biblia ama hana kitabu kinaitwa Biblia. Sijui kama umenielewa mpaka hapo.
Basi sijakuelewa bado.
Hujanielewa?
Ya.
Nasema hivi, wale ambao wanasema ameyatunga ni makafiri, na ndio mtume anaambiwa wajibu awaambie kwamba ikiwa mimi nimetunga Qur'ani, sijui itakavyofanywa mimi wala nyinyi. Ikiwa nyinyi mmesema kweli ama mmesema uongo, sijui mtakavyofanywa nyinyi. Sifuati ile iliyofanywa nini?
Yaliyofunuliwa
Aliyofunuliwa.
Aha, sasa mtume alifunuliwa hivi. Nisomee Qur'ani 2, hebu angalia 70 na ngapi na 9.
270.
Ila sasa hujanijibu vile nimekuuliza.
Unatakaje?
Nimekuuliza, amesema ajui kile kitakachompata
Ndio na akamalizia akasema sifuati.
na kile ambacho kitawapata nyi Waislamu.
Mwisho anasema sifuati ile niliyofunuliwa. Kwa hivyo tuangalie kama alifunuliwa, maana Qur'ani haikuja tu moja kwa moja kama vile imeshuka kwa kikapu purupu. Qur'ani imefunuliwa polepole polepole, taratibu taratibu.
Haya basi usikie.
Haya, nisomee Qur'ani.
Ila naona mashaka hapa. Naona mashaka.
Naam.
Ama kwa Kiswahili nyepesi, hajui chochote bila kufunuliwa, mpaka afunuliwe ndio akwambie.
Bila kufunuliwa. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Taurati 18:18, Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Musa, mimi nitaondokeshea nabii mfano wako wewe Nabii Musa.
Lakini yule ni Yesu, yule ni Yesu, sio Nabii Muhammad.
Yule sio Yesu, yule subiri kidogo.
Hapana. Sasa kweli ngoja hivi, kweli Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaweza toka tena kwa Qur'an, kwa Al-Karim tena ingie kwa Biblia?
Anasema hivi, utabiri wake ulikuwepo tangu zamani.
Aya, angalia Biblia, yeye mwenyewe amwamini Yesu kama mwana wa Mungu.
Anamwamini kama mtume wa Mwenyezi Mungu.
Anamwamini kama mtume, lakini Yesu sio mtume.
Kabla tujaenda huko, kwanza tumalize hapa.
Yesu sio nabii. Haya.
Ni yapi aliyofunuliwa Mtume Muhammad kutokana na aya 40 ya 9?
Haya basi ukisema kwa Qur'an sawa nakubaliana na wewe, lakini ujaribu kumuingiza kwa Biblia. Umweke mbali sana na Biblia.
Wakasema tuombee kwa Mola wako.
Nisomee 79.
79, samahani. Basi adhabu kali itawadhibitikia wanaoandika kitabu kwa mikono yao, kisha wakasema hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Wanasema uongo huo ili wachukue thamana ndogo ya kilimwengu. Basi ole wao kwa yale walioyaandika kwa mikono yao wakaisingizia kuwa ya Mungu, na ole wao kwa yale wanaoyachuma.
Sasa unaona hapa kuna aya imeteremka, mtume anaambiwa na Mwenyezi Mungu adhabu kali itawadhibitikia wale wanaoandika ama wanaotunga kitabu kwa mikono yao, kisha wakasingizia kwamba hiki kitabu kimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Na kule katika sura ile ya 46 aya 9 pale Mwenyezi Mungu anawajibu wale makafiri waliokuwa wanamsingizia mtume kwamba ameyatunga haya maneno. Sasa hapa mtume akasema sifuati ila yale niliyofunuliwa.
Lakini amesema yeye hajui kitakachompata na hajui kile ambacho kitapata nini wafuasi wake.
Sasa anajua isipokuwa yale aliyofanywaje
Mpaka
Ya, ndio sasa mimi sikatai ile kufunuliwa, ile anasema alifunuliwa.
mpaka afanywe.
Hiyo mimi sikatai kwa sababu yeye mwenyewe amesema hivyo na ameandika kitabu. Kwa sababu yenyewe amefunuliwa.
Hajaandika mtume, hajaandika kitabu.
Kweli Qur'an imetokana na nani?
Qur'ani imefunuliwa, hakutunga.
Ni kweli hakutunga basi vile vile saa zile mnaichukua. Lakini kile ambacho nasema ni hiki. Yeye mwenyewe mbona anasema sijui kitakachonipata na kitakachowapata nyinyi?
Kwa kufanyaje?
Kwa
Nini atafanywa baada ya kufanya nini? Maana aya uliyosoma imeanza.
Sasa yeye mwenyewe amesema hivyo kwa sababu Yesu hapa, Yesu mwenyewe amesema vizuri akasema mimi ndio njia ya ukweli na uzima. Yaani Yesu kabisa anashua, ako uhakika kabisa kile ambacho anafanya kimetulia, na wale pia wamemfuata wametulia. Yaani hana mashaka Yesu.
Ukija kwa Yesu, hayo ni mambo mengine, kwa sababu pia Yesu hakutambui. Na Yesu mwenyewe unaposema ni njia, ina maana yeye ni barabara tumkanyage?
La, simaanishi hivyo.
Ina maana
Lazima uelewe katika ulimwengu wa kiroho vile anamaanisha. Anamaanisha kwamba wale wote ambao wamenifuata wawe na uhakika kabisa, kwa sababu mimi niko sure mahali ninaenda na ile kazi ambayo nafanya.
kwa hivyo Yesu anajua kila kitu.
Of course, Yesu anajua kila. Sasa unasema Yesu hajui kila kitu kwa nini? Na yeye ndiye Mungu.
Subiri kidogo.
Mungu anajua kila kitu. Mungu anajua kila kitu.
Mungu anajua kila kitu.
Yesu ni Mungu.
Sasa subiri kidogo.
Yeah?
Maana mimi kulingana na elimu yangu hivi ndivyo mambo yalivyo. Qur'ani mtume anaambiwa na Mwenyezi Mungu, ikiwa hawa makafiri wanakuambia umetunga, waambie kwamba wacha nimalize kujibu.
Na sasa wacha nikuulize swali moja. Mbona mnaita watu makafiri?
Sio sisi, sio sisi.
Mbona Qurani inaita watu makafiri?
Ni Biblia, sio sisi. Yuda 1:4. Hebu
Wacha kwanza kuangalia Biblia. Wacha tuangalie kwenye Qurani. Kwa sababu
lazima tuangalie kote kote.
hilo neno kafiri ama bedui. Bedui ni wale ambao hawajaamini.
Ukisema Waislamu tunaita watu makafiri, unatusingizia.
Ngoja kwanza. Nyinyi wenyewe ndio mmesema hivyo. Mpaka mnaita Wakristo bedui.
Wewe kitabu gani unaamini?
Mimi kitabu ile ambacho naamini, kile kitabu ambacho naamini ni hii Biblia takatifu.
Yuda 1:4 nasemaje?
Yuda. Okay, basi some.
Hebu tusomee Yuda 1:4.
Oh.
Lakini bado hujanijibu ile swali.
Kwa
Ni kama tunazunguka zunguka hivi, hujanijibu.
Tulia kidogo. Tulia kidogo, tulia kidogo askofu.
Yeah. Aha.
Hapa ni maandiko.
maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri.
Ndio? Kina nani? Kina nani Bishop?
Makafiri kulingana ngoja Yuda ni kitabu cha Yuda.
Kitabu gani? Kitabu gani?
Lakini makafiri wale ambao
Wanafuata, subiri kidogo. Andiko nimetoa mimi baada ya kusingizia Waislamu tunaita watu makafiri. Kitabu hicho alichosoma kinasema makafiri ni kitabu gani?
Ya. Ni Biblia.
Ya watu gani?
Ile ambayo mimi naamini, hata useme watu wengine, mimi ambao naiamini.
Kumbe kitabu chako kinaita watu nani?
Wale ambao wanaitwa makafiri hapa, na unisikize vizuri,
Nakusikiliza.
ni wale ambao hawajamwamini Yesu kama mwokozi wa maisha yao.
Wacha andiko liishe.
Ndio wameingilia. Ngoja kwanza.
Usiongeze maneno katika maneno ya Mwenyezi Mungu. Ustadhi, malizia andiko.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Waliojiingiza kwa siri,
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii,
walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri.
makafiri,
Subiri kidogo pastor, sikilia sasa. Makafiri
Makafiri sio kafiri kwanza, makafiri.
ni wengi wafanyaoje?
Ya.
wabadiliao neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi,
Kwanza wanabadilisha neema ya Mwenyezi Mungu kuwa ufisadi, corruption.
Ya.
Kivipi?
na humkana yeye aliye peke yake,
Wanakataa kushuhudia ashhadu an la ilaha illa Allah.
Hapana, huyu sio shahadu ala.
Subiri.
Nimekushika sasa. Hapa inaongea mambo ya Yesu. Usiingize Muhammad sallallahu alaihi hapa.
Subiri kidogo, subiri kidogo.
Kusema ukweli baba.
Subiri, hapa ni lugha tu nimebadilisha Kiarabu. Kwa Kiswahili ashhadu, nashuhudia kwamba Mungu ni mmoja.
Sasa unasema shahadu aje na hapa
Kiswahili.
Na huyo Mungu si ndio Yesu?
Sasa sikiliza, andiko linasema wanamkana aliye nini?
yeye peke yake Mola, yeye peke yake Mola
Yeye peke yake Mola, nimeshakwambia Mungu ni mmoja.
Yeye aliye?
peke
Peke yake Mola ambaye ni Mungu peke yake. Na nimeshakwambia Mungu ni mmoja.
Asante, asante.
Ila anajidhihirisha kwa mwana, ngoja, kwa mwana na Roho Mtakatifu.
Subiri kabla. Subiri sasa. Kwanza wao wanamkanusha aliye peke yake Mola
na Bwana wetu Yesu Kristo.
na ni kiunganishi. Kuna yeye aliye peke yake Mola na nani?
Bwana Yesu Kristo. Na nimekuambia huyu Yesu, unajua nimekuambia tena siri ya utaua. Nimerudi pale pale. Nimerudi pale pale. Siri ya utaua. Hebu soma hiyo andiko tena. Ngoja sikiza msikilizaji hapa.
Kabla hajasoma siri ya utaua, wewe unajua
Siri ya utaua inasumbua, lakini sio wengine, ni hawa, sio mimi.
umemsingizia Yesu askofu.
Ya.
Umemsingizia Yesu askofu ukasema ni Mungu na anajua kila kitu. Mimi nakataa. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 24:36, Yesu anasema mimi sijui. Sijui kabisa. Hebu kwanza tusomee katika Mathayo 24:36.
24:36.
Ndio.
24:36.
Hii siri ya utaua hii itawapeleka pabaya.
Hapana, hii siri ya utaua ndio imetulia baba.
Hebu tusomewe.
Walakini habari ya siku ile
Yaani siku ya kiyama, siku ya kiyama sio kama vile siku ya judgment.
Walakini habari ya siku ile. Ya.
Kama vile jaji pia anaweza kuwa ameweka tarehe fulani atasikiza kesi ya mtu fulani.
Ya.
Haya, sikiliza.
na saa ile hakuna ijuae,
Hakuna aijuae,
hata malaika walio mbinguni
malaika wanajua.
Malaika hawajui, si amesema hawajui.
Aha.
wala mwana.
Mwana anajua.
Wacha nikwambie kitu. Tulia. Tulia baba. Tulia baba nikwambie. Unajua lazima uelewe the context. Kwa nini anaongea haya maneno?
Nani?
Yesu Kristo ambaye ni Mungu anaongea kitakachotokea siku ya mwisho.
Sawa.
Yaani anajaribu kusensitize watu ya kwamba hakuna, yani anajaribu kuongea haya maneno ndio kila mtu akae amejitayarisha kwa sababu ya kurudi kwake.
Kumbe kule ulikuwa unasingizia Mtume Muhammad hajui, ni sawa.
Muhammad mwenyewe ndio amesema hajui.
Ameambiwa na Mwenyezi Mungu aseme hafanyi nini?
Amesema yeye mwenyewe amesema hajui kitakachompata.
Siku gani?
Sasa ile siku si siku ya kiyama yeye mwenyewe.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Amesema mimi sijui kitakachonipata.
Tukirudi hapa, malaika wanajua mambo ya siku ya kiyama?
Malaika hawajui.
Mwana anajua?
Mwana anajua, si ni Mungu.
Maliza andiko.
Anajua. Si unajua sasa.
Walakini habari ya siku ile,
Nyinyi wa Kristo.
walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ijuae, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake.
Ndio. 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 Ila nani?
Sasa ndio umekuja na umefika, ila Baba mwenyewe. Na kuna ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja.
Mwana anajua?
Hebu kwanza nifungulie Yohana 5:19. Ngoja kwanza sasa hapo. Ngoja nikuonyeshe.
Haya, mimi
Yohana 5.
Wakristo, ngoma ndio hii. Ndio hii. Kujeni sasa.
waambie kusilimu ni bure.
Kujeni, ndio wanasema kusilimu ni bure.
Yaani free of charge.
Ni free of charge, kujeni. Lakini unajua pia mtu hawezi silimu. Uzuri nimekuja kujua, sio vile nilikuwa nasikia tu watu wanasema ukataa kuwa Muislamu unakatwa kichwa, hiyo sikubaliani nayo.
Hiyo hapana.
Hiyo ni uongo kabisa.
Hiyo ukisoma katika Qur'ani 9 aya ya 6,
Quran 9 aya ya 6.
Mwenyezi Mungu anasema na mmojawapo washirikina akija kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu afanye nini?
Aha.
Umlinde ayasikilize.
Ya umlinde ayasikize.
Na huyo ni mmojawapo wa washirikina eh?
Mimi si moja wa mimi mshirikina
We sijakuita mshirikina, sijakuita mimi.
Ya.
Nasema huyo ni mmojawapo wa nani? Wa washirikina.
Aha.
Inatakiwa umlinde kama Muislamu ili asikilize maneno ya Mwenyezi Mungu.
Amue yeye mwenyewe.
Na asipoyakubali ama kutoyasikiliza, usimdhuru bali umfikishe pahali pake pa amani.
Ya. Na sasa swali, ya, na swali sasa ni hili. Na hii ni kitu iko kwenye mitandao. Wale Al-Shabaab, although sasa mmesema wale vikundi hamko pamoja nao, walikuwa wanakuja wanasema mtu anukuu Quran. Ukataka kunukuu wanakuua. Sasa hao nao utasema aje? Na wanajiitanisha na hii Quran. Wanasema nukuu, wanasema Allah Akbar, God is great. Ukishindwa kusema hivyo tu, pigwa risasi ya kichwa. Sasa nao wao ni akina nani?
Wanalazimisha mtu kuwa Muislamu ama?
Ya, wanalazimisha mtu kuwa Muislamu. Hiyo nimeona ni uongo mtupu.
Basi hao sio Waislamu kwa sababu hawafuati Uislamu hao wanaofanya hivyo.
Na hiyo sikubaliani nayo. Ya, kwa sababu tumekaa nao Waislamu wajani force. Wajani force. Hata ukisikia vile wananiambia kama ungetaka kuja upande huu unaweza kuja, lakini mimi nawaambia pia mimi siwezi kuja kwa sababu pia kuna mambo zangu ambazo niko nazo na hizo mambo ni za Yesu Kristo.
Kama kanisa.
Na pia huduma, unajua pia na mimi ni mtume pia, usinione hivi. Bado mimi pia ni mtume, nina kazi yangu. Nina kazi yangu pia.
Wewe ni mtume.
Mimi ni mtume pia na mambo zangu. Kwa sababu nimeanzisha, mbona sasa Muhammad sallallahu alaihi wasallam si ameanzisha dini ya Uislamu? Ni kweli ama?
Hajaanzisha dini.
Haya basi, hata kama hajaanzisha, yeye ndio alipatiwa ufunuo.
Wa mwisho kabisa, nabii wa mwisho, kwa sababu tunaamini kwamba nabii wa kwanza Muislamu ni Adam, Nabii Adam baba yetu.
Ndio huo. Na sasa ni mambo gani tena hii?
Ukisoma Qur'ani 2 sasa tunamalizia malizia Maana mimi nishakujibu.
Okay, basi ya tunamaliza. Ya. Haya.
Mtume anafunuliwa ama hajui isipokuwa yale aliyofunuliwa. Tumekuja kuona kwamba amefunuliwa kwamba Wale ambao wanatunga vitabu ama wanasema maneno haya yametoka kwa Mwenyezi Mungu na kumbe hayakutoka kwa Mwenyezi Mungu, hao wataadhibiwa.
Yeah. Ni kitabu gani sasa?
Ni Qur'an inasema kwamba wale wanaotunga kitabu, sijui ni kipi, inaweza
Ni kipi hicho kitabu kimetungwa? Sasa ningetaka kujua hicho kitabu ni kipi.
nisomee Luka 1:3.
Tena umeenda kwa Biblia. Si ungeitoa kwa nini?
Asimejibu.
Kwa Korani?
Si nataka nikuonyeshe, nataka sasa Qur'an imesema kitabu, wacha tuchunguze kitabu gani.
Hapana, ungeitoa kwa Korani hiyo kitabu ambayo ametunga.
Luka 1 nisomee 1:1 mpaka 3.
1:3. Inasema hivi, Luka 1:3.
Luka 1:1 mpaka 3.
1:1 mpaka 3. Kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. Nimeona vyema
Mimi Luka.
mimi nami kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Theofilo mtukufu.
Yaani inatosha. Kwa hivyo watu wengi wametia mikono kutunga habari za nani?
Za Mungu.
Katika kitabu gani?
Unaona hapa Luka anapoongea maeneo haya, anapoongea hapa anasema kuna watu wengi wameandika mambo ya Yesu.
Wametunga.
Unajua sasa lazima uelewe Kiswahili.
Kiswahili kiko sawa, maana insha, ukisoma katika Kiswahili kuna somo la insha.
Hata inapoongewa mambo ya kutunga wanaoandika.
Insha ilikuwa ni kutunga, inaitwa mtungo.
Lakini pia ujue kando hata na Korani ya nani ya Yusuf Ali, pia kuna watu wengine pia wameandika Korani yao.
Gani?
Mimi sijui waandishi wengi wa Korani.
Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, imefunuliwa Mtume Muhammad peke yake. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, katika 15:9. Hii Qur'ani imehifadhiwa, haina kuongezwa wala kupunguzwa. Huku wachana huku translation ya Kikuyu, Kiingereza, Kiswahili, Kijaluo, Kijerumani.
Lakini unajua kwenye hiyo translation ndio kunatokeaga makosa. Kwa saa zingine vile Waarabu walikuwa wameongea, unakuta mtu ameandika kitu kingine tofauti na kile Kiarabu.
Na ndio maana kama lugha yenu haisikizani na nyingine, hapa umewekewa Kiarabu, urudi katika lugha asili.
Na ndio pia kuna Biblia ya Kiebrania.
Iko wapi?
Kuna Biblia ya Kiebrania ipo.
Sawa, hii tulionayo juu ya meza inasema watu wengi wametunga nini?
Watu wengi wamefanya nini?
Wametia mikono kufanya nini?
Kutunga.
Na Qur'an inasema wanaotunga vitabu akasema ni vya Mwenyezi Mungu, watafanya nini?
Pale ambapo ulikuwa umeniuliza, wewe mwenyewe sasa unajua ndio unaelewa Qur'an ndio ungeongea.
Sasa sikiliza, tumalizie katika Qur'ani 43:68.
Yeah.
Je, mtume anajua Waislamu wataenda wapi? Maana mwanzo walianza kusema hawa na mtume wao hawajui watakavyofanywa.
Mimi sijasema kwa ubaya, nimesema tu vile yeye mwenyewe ameongea Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Najua ilikuwa ni swali. Unamtaja vizuri,
Unajua sasa, unajua jambo moja, dini ya Uislamu sio dini pia unaweza dharau.
safi kabisa.
Hiyo siwezi kataa. Kwa sababu nyinyi mko 1.3 billion, ila sisi tuko huko mbele kabisa.
Nyinyi kina nani?
Sisi ni Wakristo ambao mnatuita bedui.
Wakristo, subiri kwanza. Wakristo wamegawanyika Wakatoliki na nyinyi watu wa Global.
Hata nyinyi pia mmegawika, kuna suna na shi ni nini tena?
Wanaswali mara 5 kwa siku. Wanaswali msikiti pamoja na wanaswali mara 5 kwa siku. Wa shahada yao ni moja, ashhadu la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah.
Lakini kuna suna na kuna shi.
Wanahiji, subiri kidogo.
Sijui ni shit mnaita aje?
Nguzo wote
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza, hebu niambie kuna suna au wengine wanaitwa aje?
Shia.
Shia. Yeah, kuna suna na Shia. Kwa hivyo usiseme ati tu Wakristo ati ni wengi tu na hata nyinyi pia mpo.
Tuko wengi na wote nimekwambia shahada yetu ni moja.
Na kuna wale wanasema ndio wamefuata dini ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam vizuri, na wale wengine wanasema bado hawa bado hawajafuata vile inavyotakikana.
Sikiliza. Ngoja kidogo, maana wewe ndio ulianza kusema kwa kujisifu mko wengi, mmeongoza. Kwanza ukiangalia katika ulimwengu, Wakatoliki hawaelewani na nyinyi kabisa. Sisi na Shia shahada yetu ni moja, sala 5 kwa siku, kibla yetu ni moja, ni Maka, Al-Kaaba, alafu sisi tuna hiji sehemu moja. Yaani mambo yetu yanakuwa asante.
Aya, tusiingie hiyo mambo ya dini sana. Wacha tuweke hiyo pembeni tu.
Haya, Waislamu wataenda wapi?
Lakini kuna suna na kuna Shia.
43:68 Qur'an.
Hiyo ujuage hivyo wewe.
Alafu mtume anasema kuna
Unasema kunasemekana mko 1.3. Kwa hivyo sio ati vile mnaweza.
1.8 billion. Alafu huyu anayefuatwa na hawa hana Instagram, hana Facebook, hana YouTube, hana Twitter.
Nani hiyo sasa?
Sio mtume.
Na hana follow, hawa followers wote, yeye mwenyewe hana account hizo nimekutajia, lakini ako na followers. Huyo ndio mtume wa haki. Soma andiko
Kwa kweli Instagram ndio mnatumia sasa. Hata hizi vyombo zote mnatumia, si bado ndio mnatumia. Ni nini tena?
Marafiki siku hiyo watakuwa maadui wao kwa wao.
68.
68. Enyi waja wangu mlio wazuri,
Sasa sikiliza, mtume anafunuliwa sasa hapa. Enyi waja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
siku hiyo ambayo tulikuwa tunazungumzia siku ya Kiyama, hamtakuwa na hofu wala hamtahuzunika.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili,
Qur'ani. Kumbe hawa sasa Waislamu ambao walikuwa wanasema mwanzo, kumbe tuliona wale ambao waliotajwa pale ni waliokufuru, na tukaona Biblia inaongea kuhusu makafiri wanaomkana Mwenyezi Mungu, wanakataa kupiga shahada. Sasa hapa Waislamu wanaambiwa wasiwe na hofu wala wasihuzunike. Ndio wapi?
ingieni bustanini peponi.
Yaani kama vile Yesu alisema leo hii utakuwa pamoja nami wapi?
Paradiso.
Peponi. Paradiso Kiingereza
Hapana, ni Biblia iongei peponi.
inasema peponi.
Biblia inaongea mambo ya paradiso.
Nitakupa andiko.
Ingieni bustanini peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Ndio. Yeah. Safi. Kwa hivyo kwa ufupi, Bwana Bishop, nashukuru kwa siku ya leo kwaweza kuuliza swali na mimi nimekuuliza swali, ila leo kuniambia mambo ya siri nimekataa, kwa sababu maandiko yanasema katika Amosi 3:7, bila shaka Bwana Mungu atafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Yeah.
Kwa hivyo mimi sidhani kama atapitisha hapo kwa siku ya leo. Niweze kushukuru wote wenye kutazama na wale ndugu zetu ambao wanafuatilia ambao hawaja subscribe, kumbuka kusubscribe kwenye channel yetu ya Straight Path Dawah na ufinye alama ya kengele ili tukiweza kuupload video mpya unakuwa kwanza kupata taarifa. Kufikia hapo sina la ziada, ama unasemaje?
Mimi pia nimeshukuru sana kwa hiyo nafasi ambayo umenipatia nzuri, Ustadhi Kuria. Tumeweza kujadiliana na umeweza kunijibu swali langu vile nilivyo nimekuuliza, hata ingawa umeniacha kwenye hewa kidogo, lakini tu nashukuru tumeweza kuongea. Kwa hivyo mimi pia ningesema ni asante kwa kutusikiza wasikilizaji wetu, na tungeomba tu muendelee kutusikiza, na kama vile nimesema, wahubiri wa Kristo wale wote ambao wangetaka niwaunganishe na hawa sheikhs hawa ama hawa ustadhi, ili ukuje uweze kuongea ama saa zingine hata uweze kunisaidia mambo ya kusilimu mwenyewe ndio ataamua.
Hata kusilimu.
Si umesema ya kwamba hauamrishi mtu. Kwa hivyo mimi ni Bishop Stephen Gichuhi wa Mwangi, na mimi ni mwanzilishi wa Global Revival Ministries, na nambari yangu ya simu ni 0722857530 au 0722 85 75 30. Nipigie nikuunganishe na ndugu zetu Waislamu hapa, muje tuweze kuongea maneno ya Mungu, tuweze kuongea kulingana na vile Biblia imesema kwenye kitabu cha Petro wa kwanza 3:15. Wewe jisomee mwenyewe. Mungu akubariki kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Haya. Huyo ni askofu, wacha tumpe haki yake vile vile. Kwa hivyo nashukuru kwa wote wenye kufuatilia inshallah, kama nilivyosema, kumbuka kusubscribe na vile vile kufuatilia inshallah hadi kipindi kijacho. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.